Hawa hapa ni mapacha na wenyewe walikuwa wanasema kwa hiyo wako hapa.
ITV imeshuhudia umati wa wagonjwa ambao ni wanawake wajawazito na waliojifungua wakiwa zaidi ya 70 katika wodi moja badala ya 32, ambapo mkuu wa kitengo cha hospitali ya wazazi Meta Dr. Peter Msafiri amesema hali inatokana na ukosefu wa majengo.
Hospitali imejengwa miaka 60. Baada ya kuja kuundwa hospitali ya rufaa Mbeya, kuunganisha hii na ile population ya Mbeya inakuwa inaongezeka.
Kwa hiyo kuna uhaba wa vitanda au ni Kwa hiyo ni wodi.
Vitanda hata ukiona utaweka wapi? Ni ndio extension ya wodi nyingine. Sasa jina ni kubwa kuliko uwezo wake, ndio shida. Yaani mpaka jije jengo je wodi nyingine, vitanda utaweka wapi?
Kwa hiyo tatizo Kwa hiyo tatizo ni majengo machache.
Majengo machache.
Pole.
Vitanda ambavyo kwa kweli kwa mjamzito ni riski na Wote wako wawili, watatu, saa zingine hata wanne wanabaki wamekaa.
wanalala wawili wawili. Kwa sababu gani?
Hatuna wodi za kutosha, wagonjwa ni wengi sana. Na waliojifungua kule ni chumba, ni room moja lakini wako 25.
Wafanyakazi unakuta ni wachache, pamoja na jitihada tunazozifanya. Tunashukuru kwamba serikali inajitahidi kutoa vitu mbalimbali, lakini bado kama unavyoona wamelala wawili wawili, vitanda vinakuwa havitoshi.
Baadhi ya wagonjwa wamesema wanateseka na kwamba kitendo cha kulala wawili katika kitanda kimoja kinahatarisha maisha yao kutokana na hali ya ujauzito na kinaongeza maumivu zaidi.
Kulala watu wawili inatuathiri kwa sababu unalazimika kulala ambavyo hukutaka. Kwanza saa zingine wengine unakuta wamezidiwa usiku wanaumwa, hata tunashindwa tufanyeje sasa. Ni bora wangeongeza nani, wodi zingeongezwa, ingetusaidia kwa kweli.
Watu wakizidiwa ndio hivi ndeke tulale watu wawili. Kama alivyosema huyo mkuu kwamba labda aliongeze maodi mengine.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Dr. Mary Mwanjelwa ametembelea hospitali hiyo ya wazazi na akaguswa na hali hiyo na kutoa msaada wa magodoro 70 ambayo yatasaidia kwa wanaolazwa sakafuni kwa kuwa wodi zilizopo kwa sasa hazina uwezo wa kuongezwa vitanda vingine.
Unajua wamama ndio chachu ya taifa. Mama na mtoto ndio uchumi wa taifa. Sasa katika serikali, katika hospitali zetu nyingi hususan za serikali, unakuta kwamba vitendea kazi havitoshi. Na mimi kwa sababu ninaelewa kabisa kwamba uchungu wa mwana anayeujua ni mzazi, hususan ni mama, nikaguswa kama mbunge, kama mama, kama mzazi, niwaletee magodoro haya.
Kutoka mkoani Mbeya, Festo Sikagonamo, ITV.